Hamjambo, mimi kwa majina naitwa Suma Nyale. Ni matumaini yangu mnajua kwamba through our President Excellence William Samoei Ruto ameunda jopo ambalo linachunguza na kutoa maoni kuhusu CBC. So KUET kama organization, KUET ni kundi ambalo la walimu wa chekechea. Kwa hivyo leo tumeamua kutoa maoni yetu kuhusu huu mtaala wa CBC. Karibuni sana na mtasikia maoni tofauti tofauti kutoka kwa wanachama wa KUET.
Kwa majina naitwa Ejima Sefu, ni memba wa KUET. Mi yangu itakuwa kuna mambo na semina na workshop nyingi zinawekwa, lakini unapata sana sana watu wenye wanapelekwa kwa hizo semina ni walimu wa primary na watu wa county. Ila unapata wale watu wenye hawajaajiriwa hawaambiwi kitu kama hiyo. So inapata kuwa sisi watu hatujaemploy tunakaa kando, hatupati mengi kuhusu hiyo workshop na seminar. Na lazima upate hizo mambo za workshop ili uweze upate more knowledge ya kufundisha watoto.
Aya, kwa majina naitwa Hilda, Madam Hilda. Kulingana na hiyo task force ambayo ilitolewa, tunaonelea kuwa some ECD teachers who are unemployed, most of them they suffer, they want to be upgraded, but they get that it will become a difficult because they cannot manage to get fee. Tunaonelea kuwa fee imekuwa na changamoto, and then most of them they are in private schools. Sasa unapata kuwa kuna changamoto ile wakati ambayo inafaa waende shuleni, wanapata kuwa inafaa wawe nini, wawe shule, waende wa upgrade, unapata kuwa inafaa wawe kazini. Alafu tena tunataka school fees watupunguzie, tunaona iko kiwango cha juu, cannot afford to pay that school fees because of some challenges that we are facing.
Nikiongezea kwa majina kamili naitwa Mariam Ali. Mimi ni mwalimu wa chekechea na ni mwanachama katika KUET. Nikiongezea nitaongelea kuhusu digital literacy ambapo hii ni mojawapo wa core competences of CBC. Ni kweli kwamba ulimwengu wa sasa una develop na in terms of IT, ICT na kuna uhitaji wa watoto kuelimishwa kuhusu teknolojia. Na as per the curriculum address this one, it should consider the parents who are living in remote areas and where there is no power and ICT equipment.
Yeah, my name is Shufa Mohammed, and I have to give out my views or recommendations. As we know that teachers have to maintain the administration records, including scheme of work, lesson plan. But in CBC, there is a lot of things to do. There is a lot of records in which teachers cannot get time to write them all. So, ninapendekeza hizi records zipunguzwe ili mwalimu apate muda wa kufunza, kwa sababu you can't teach and at the same time kuna kazi inakusubiri, you won't be comfortable. So ikiwa inawezekana zipunguzwe hizi record, tubaki tu na zile important important ones.
Mimi nitaongezea tu wala sitaenda sana about the content of the CBC in different classes. Unakuta kama PP1 in mathematics. Hiyo mathematics iko very shallow, na ukiangalia upande wa environmental inakuwa wide na pia ina terms zingine ambazo hata hao watoto sidhani kama wafundishwe kulingana na umri wao. Kitu kama harmful plants, dangerous animals, unaona. Sasa hiyo task force tunaomba kama kuna uwezekano wa kuharmonize hiyo content ili Kama wanaona hii content inaweza kutumika kama grade 2 ama grade 3, waitoe huku na waipeleke grade 3 ili hii level ya ECDE iwe ni level ya ECDE. Na kama kuna content ambayo iko shallow sana, waone kama wanaweza kuiongeza kidogo ili hata mtoto akitoka pale PP2 aweze kuwa ana kuwa level na watoto wengine. Unajua, in Kenya there is a lot of curriculums. Sasa unakuta mtoto anatoka katika shule ya chekechea ya serikali na mtoto ambaye ametoka labda hizi shule za private, ama tuseme kuna there's some schools ambazo zinatumia international curriculum, unaona wako mbele zaidi. Lengine nitaongea kuhusu, pia nitasisitiza kuhusu workshops and seminars. Unaona walimu wa the unemployed ECDE teachers. Ningeomba the COG, this is Council of Governors, ikae chini na pia ishikane na hiyo task force, kama kuna uwezekano workshops zikija za kwa county iwe zina involve na pia na walimu wa hawa ambao unemployed, kwa sababu the county government naona zinaangazia zikitangaza nafasi za kazi, walimu wa ECDE hawa unemployed ndio wanachukuliwa, wanakuwa absorbed in the county. Sasa swali langu nauliza tu kwamba mbona huyu mwalimu ambaye kumbe baadaye ataajiriwa na county asipatiwe mafunzo ambayo yanafaa? So sisi kama KUET hapa tumeleta walimu pamoja, walimu ambao hawajaajiriwa. Kwa hivyo tunaomba katika hiyo task force in its recommendation iangazie mwalimu ambaye hajaajiriwa wa ECDE, kwamba kama wataleta workshops waangalie makundi kama KUET, waje wachukue walimu kama watatu wanne, pia nao wawe katika hizo workshops, ili huyo mwalimu akirudi kwa hilo kundi aweze kuwafunza wengine, ili wakati wa recruitment county government ziwe zinapata walimu ambao ni competent, wanajua kile ambacho wataenda kukifanya kule shuleni. Mimi naona kwa hayo mengi nitakomea hapo, lakini kwanza nampongeza waziri wa elimu, Mheshimiwa Bwana Ezekiel Machogu kwa kuingia katika uongozi, na pia kwanza pongezi sana ziende kwa our president, His Excellency the President William Ruto, kwa sababu aliingia na ka-form task force ambayo inaangazia CBC. Hao nawapongeza sana, lakini pia naipongeza pia county government ya Kwale ambao kwa muda mrefu imeonyesha mwelekeo mzuri wa kuajiri walimu, na pia so tunaiomba sana kupitia Mheshimiwa Gavana wetu Fatuma Achani kwamba alitambue hili kundi la KUET kwamba lipo na linainua walimu wa ECDE na wale watoto wa chekechea pia, ili kama kutatokea recruitment pia sisi nasi tuangaziwe na tutashukuru. Pia tunaomba mashirika tofauti tofauti, NGOs, zitusupport kwa sababu pia tunaangazia mtoto wa chekechea yule ambaye anaishi kwa maisha magumu kiasi, tunamwangazia. Kwa hivyo watu kama UNICEF, watu kama Aga Khan, tunaomba pia watuangalie na kama wanaweza kuingilia kati, tutashukuru sana. Mimi naona kwa hiyo kwanza nishukuru wanachama wangu wa KUET, nishukuru Key TV ambayo haijalala, huwa inaendelea kuendelea na haya malengo yetu ambayo tunayafanya. Hiyo inachukua na kujulisha community. Naipongeza sana, na kwa hayo mengi basi asanteni.